Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwaka 2014 tulifanya mkutano mkuu wa sita. Huu sasa ni mkutano mkuu wa saba. Hata mabango yetu ukisoma utayaona hivyo. Dhamira ya mkutano mkuu wa saba ni kufanya kazi tatu tu. Kazi ya kwanza ni kuangalia shughuli za chama. Kazi ya pili kuchagua wajumbe wa baraza kuu litakaloongoza chama taifa, na kazi ya tatu kuchagua viongozi wakuu wa kitaifa wa chama hiki. Shughuli ambazo zitafanyika kuanzia kesho mpaka tarehe 15. Tunachokifanya siku ya leo ni kuhakiki wajumbe wa mkutano mkuu kutoka mikoa mbalimbali. Sasa chama chetu ni chama kikubwa, ni chama ambacho kina wajumbe wa mkutano mkuu wasiopungua 800. Kwa hivyo ukiwa una shughuli ya kuwahakiki huwezi kutumia masaa mawili matatu kuhakiki watu 800. Siku nzima ya leo tumeipanga kuwa ni siku ya uhakiki. Shughuli za chama zitaanza kuanzia kesho kuendelea, na hotuba rasmi ya ufunguzi itafanyika tarehe 14 kuanzia saa 8 mchana. Hichi ndicho tunachokifanya, na hii ni kwa utashi wa katiba ya chama cha wananchi CUF, sio utashi wa kiongozi, sio utashi wa mtu. Watu wanazungumzia habari ya zuio, hatujapata zuio la kuzuia mkutano huu. Zuio lililopatikana na tunalisoma kwenye vyombo vya habari tu, hatujaletewa ofisini, linamzuia Profesa Lipumba, Sakaya na Mashaka Ngole kuitisha mkutano mkuu. Katiba ya CUF, wenye wajibu wa kuitisha mkutano mkuu ni baraza kuu la uongozi la chama cha wananchi CUF, sio watu watatu waliozuiwa na mahakama. Na hata hivyo baraza kuu la uongozi la mwezi wa 9 2018 lilishaitisha mkutano mkuu unaoanza kufanyika leo. Haya ndio tunayofanya kwa siku ya leo na tutayahitimisha tarehe 15 mwezi huu wa 3.
Vipi ushiriki wake wa mwenyekiti wenu ambaye yeye anazuiwa katika mkutano huu?
Zuio alozuiwa ni kuitisha mkutano mkuu, sio kushiriki. Yeye atashiriki kwa sababu ndio mjumbe wa mkutano mkuu. Mahakama ikusema asishiriki, mahakama imesema asiitishe, na yeye hana mamlaka ya kuitisha. Wanaoitisha mkutano mkuu ni baraza kuu. Kwa hivyo atakuja kushiriki kama mjumbe wa mkutano mkuu. Hata Sakaya yuko hapa anahakikisha wajumbe wake wanapokelewa vizuri, wanahifadhiwa vizuri, lakini zuio haliwazuii wao kushiriki mkutano mkuu, linawazuia wao kuitisha mkutano mkuu.
Ni yapi ambayo pengine yanatarajiwa kuzungumzwa ukiacha mbali uchaguzi?
Tuna ujenzi wa chama, tunataka kujadili mkakati wa ujenzi wa chama, mkakati wa ushiriki wetu kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambazo zinafanyika mwaka huu 2019, lakini pia maandalizi ya uchaguzi mkuu wa 2020. Kama nilivyosema, tumewaalika mabalozi mbalimbali, tumewaalika vyama vya siasa mbalimbali, viongozi wa dini kuweza kushuhudia demokrasia inavyotamalaki ndani ya chama cha wananchi CUF.
Hali ya kisiasa kwa jumla, wapo baadhi ya viongozi wa vyama vingine vya upinzani wanaona hali ya kisiasa haiko sawa. Nyinyi kwenu mnaonaje?
Siku zote hakuna mwaka ambao hali ya kisiasa ndani ya nchi yetu ilikuwa sawa. Hapa ni ushindani wa hoja, sio ushindani wa ukubwa wa sauti ama utukutu. Tunachoshindanisha sisi ni hoja. Miaka ya 2095 tulikuwa tuna hali kama hii ya kukatazwa mikutano ya hadhara, lakini tulifuata taratibu, tulichukua njia za kidemokrasia na njia za mashinikizo, hali ile ikatanzuka wakati wa Mzee Mkapa. Hata sasa tunaamini tukiendelea kukaa tukachukua njia za kidemokrasia, presha za kisiasa, hali itakaa sawa. Hakuna mwaka kulikuwa kuna hali nzuri ya kisiasa. Miaka yote kuna msigano baina ya serikali na vyama vya upinzani, na hili ni jambo la kawaida tu, sio Tanzania, nchi zote. Hata Marekani huko unaona yanatokea, Uchina huko ambako hakuna demokrasia pale yanatokea. Sio jambo geni, ni jambo la kawaida tu.
Lakini lile zuio linakuja. Kwa hiyo hoja yetu ni hiyo ndogo sana. Tumeona pia tuwe taarifa tuitangulize, alafu lile zuio likiwa linakuja. Tumeona tuwaite viongozi tuzungumze nao, alafu tuone ni vipi busara itatumika ili kutekeleza hilo ambalo tumekuja kulileta. Tumeelewana mheshimiwa?
Jina langu ni Ali Makame Isa, ni mjumbe kutoka wilaya ya Wete Kaskazini Pemba. Kwa kweli, kwanza tunashukuru sana Juu ya hatua hii ambayo kuwa chama cha wananchi CUF imefikia baada ya migogoro mingi ambayo kwa imejitokeza. Lakini yote kwa yote ni kuonyesha kwamba kweli mwenyekiti wetu Profesa Ibrahim Lipumba ana moyo wa dhati wa kutaka kuleta demokrasia kweli katika taifa letu. Kwa maana hiyo ni wito wetu tu kwa wananchi kwamba waamini kwamba suala hili ambalo kwa linafanyika leo ni suala la kidemokrasi, na kwa kweli maamuzi ambayo kuwa yatatolewa mahakamani ni maamuzi ambayo kuwa ya haki kabisa, kama ambavyo kuwa hatua ya kwanza iliyotokea kwamba bodi ya wadhamini ile iliweza kuambiwa kwamba haikukidhi vigezo, chama cha wananchi CUF kikatekeleza vigezo vilivyotakiwa. Matokeo yake leo hapa tunaanza kujumuika kwa ajili ya kuanza utaratibu wetu wa mkutano mkuu.
Okay, na mwenyekiti Profesa Lipumba akiwasili katika mkutano huu unaofanyika hapa Lekam jijini Dar es Salaam, akipokelewa kwa shangwe. Tunaona jinsi anapokelewa kwa shangwe, ulinzi ni mkali, akiingizwa katika sehemu husika aliyoandaliwa kwa ajili ya kufanya mkutano uliokusudiwa na chama cha wananchi CUF.
Kwa majina naitwa Pili Mahmudu Mfaume, ni mjumbe wa mkutano mkuu kutokea Pwani, na hali ya kiusalama ni nzuri, lakini pia mkutano kama tulivyotaraji utafanyika, na ndio tumeshaanza leo tarehe 12. Jana tulikuwa tarehe 11 tunapokea wageni kutoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wanachama, waasisi na viongozi kwa ujumla na wananchi wawe na amani na waweze kusogea kuja kuangalia mkutano wetu unavyoendelea.
Huu ni mkutano wa saba wa chama cha wananchi CUF CUF unaoendelea hapa katika eneo la Lekam jijini Dar es Salaam, ambapo wajumbe wanaendelea kuingia ili kupata akidi ya washiriki wa mkutano huu. Helen Hartley, MCL Digital, Dar es Salaam.